Mkwasa, mkuu wa wilaya mstaafu, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya maudhui kutoka TCRA. Mheshimiwa Edward Lowassa ambaye ni marehemu kwa sasa, mimi nilimfahamu tangu nikiwa mwandishi wa habari ITV na Radio Tanzania, wakati huo yeye akiwa waziri kwenye wizara mbalimbali. Nakumbuka alikuwa ni waziri mmoja ambaye ni mchapakazi sana, anayejali sana muda, na mara nyingi tulikuwa tukisafiri naye mikoani au mawilayani huko. Alikuwa anathamini sana waandishi wa habari, na alikuwa kila mahali mnakokwenda alikuwa anahakikisha waandishi wa habari wako salama, wanalala mahali pazuri, wanakula vizuri, na hata alipenda habari zake ziwe nzuri na za kina. Ukiandika habari ovyo ovyo lazima atakupigia simu na kukukosoa kwamba ile habari ulioandika sio sahihi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nilipokuwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Lowassa alitusimamia kwa karibu sana wakuu wa wilaya mno, na tulikuwa tunamuogopa kusema kweli, kwa sababu alikuwa hataki mchezo. Na mtakumbuka kwamba kipindi chetu sisi wakati wakuu wa wilaya pamoja na waziri mkuu Mheshimiwa Lowassa ndiye tuliyeanzisha ujenzi wa shule za kata. Tulifanya kazi kubwa mno katika ujenzi wa shule za kata, na alikuwa anahakikisha kila mkuu wa wilaya anatoa taarifa ya ujenzi wa shule za kata moja kwa moja kwake pamoja na kwa mkuu wa mkoa. Lakini kikubwa zaidi alikuwa anawaita wakuu wa mikoa ofisini kwake. Kama uko mkuu wa mkoa wa Kigoma, utatoka Kigoma utaitwa mpaka Dar es Salaam ofisini kwake ukajieleze kwa nini mpaka sasa hivi hujakamilisha shule za kata. Kwa hiyo Mheshimiwa Lowassa atakumbukwa kwa vitu vingi. Kwanza alikuwa mbunifu, lakini vile vile alikuwa mchapakazi, na kitu ambacho mimi sitakaa nimsahau ni ule uanzishwaji wa shule za kata. Tumeona zile shule zimesaidia sana watoto. Sasa hivi huwezi kukuta watoto kutoka shule za msingi ambao wamemaliza wanaingia sekondari wakiwa wanazurura, wachache wachache ambao wamekwenda sekondari. Hiyo sasa hivi hakuna, ni kwa sababu shule za kata zimekuwa nyingi na ni kutokana na nguvu zake yeye.
Na unaweza kugusa kidogo kwenye eneo la kisiasa alikuwaje pengine?
Kwenye eneo la kisiasa alikuwa ni mtu mmoja mkweli, na alikuwa anapenda sana siasa. Alikuwa anapenda kusimamia haki za watu wengine. Unajua kwenye siasa kuna mambo mengi sana, kuna majungu, kuna uonevu, lakini yeye alisimama imara. Alikuwa anahakikisha kwamba kama ni mwanasiasa basi atahakikisha kwamba yale ambayo yanatakiwa uyapate na haki zako ambazo zinatakiwa.